Katika somo hili utajifunza maana na matumizi ya maneno manne ambayo ni something, something inayomaanisha kitu fulani au kitu ambacho hakikutajwa jina au hakikuainishwa. Na neno la pili ni anything, anything inayomaanisha kitu chochote. Neno la tatu ni everything, everything, kila kitu. Neno la nne ni nothing, nothing inayomaanisha si chochote au si kitu chochote au hakuna kitu chochote. Tuanze na neno la kwanza ambalo ni something. Tuone baadhi ya mifano ambayo imetumia neno hili something. Mfano wa kwanza tulionao ni I need something to eat. I need peke yake inamaanisha ninahitaji, something kitu fulani. Na kwa kawaida kwa Kiswahili hatusemi kitu fulani, mara nyingi tunasema kitu. Kwa hiyo something to eat inakuwa kitu cha kula, ambayo ni kitu fulani cha kula ambacho hakikutajwa jina. Kwa hiyo sentence nzima inakuwa I need something to eat, ambayo inamaanisha ninahitaji kitu cha kula au ninahitaji kitu fulani cha kula. Sentence ya pili kwa upande wa something ni hii hapa. There is something wrong here. There is something wrong here. There is peke yake inamaanisha kuna, lakini ikiwa inamaanisha kitu kimoja. Something kitu fulani, wrong inamaanisha kitu ambacho si sahihi. Here hapa. There is something peke yake inamaanisha kuna kitu au kuna kitu fulani, na something wrong inamaanisha kitu ambacho hakiko sawa, kitu fulani ambacho hakiko sawa. Here hapa. Sentence nzima itakuwa there is something wrong here. Kuna kitu hakiko sawa hapa, au kuna kitu fulani hakiko sawa hapa. Lakini there is wakati mwingine inafupishwa na kusemwa there is, there is. Kwa hiyo sentence hii ingeweza kusomwa kwa haraka kama there is something wrong here. There is something wrong here. Mfano wa tatu kwa upande wa something ni huu hapa. Don't just sit, do something. Don't just sit, do something. Don't sit peke yake inamaanisha usikae. Don't just sit, usikae tu. Do something, fanya kitu fulani au fanya kitu. Kwa hiyo sentence nzima inakuwa don't just sit, do something. Usikae tu, fanya kitu, au usikae tu, fanya kitu fulani. Twende kwa upande wa neno la pili ambalo ni anything, anything. Na mfano wa kwanza kwa upande wa anything ni huu hapa. I don't know anything about you. I don't know peke yake inamaanisha sijui. Anything, kitu chochote. About you, kuhusu wewe. Sentence nzima, I don't know anything about you. Sijui kitu chochote kuhusu wewe. Mfano wa pili kwa upande wa anything ni huu hapa. Anything can happen. Anything can happen. Anything can happen. Manake kitu chochote kinaweza kutokea au lolote linaweza kutokea. Na wakati mwingine nasema lolote laweza kutokea au laweza tokea. Twende neno la tatu ambalo ni everything, kila kitu. Mfano wa kwanza, my family is everything to me. My family is everything to me. Manake familia yangu ni kila kitu kwangu. My family is everything to me. Mfano wa pili ni money is not everything. Money is not everything. Money is not everything. Manake pesa sio kila kitu au pesa si kila kitu. Na wakati mwingine katika matamshi is not inafupishwa na kuwa isn't. Kwa sentence inaweza ikasemwa kama money isn't everything to me. Money isn't everything. Manake pesa sio kila kitu.
Ila ukitaka kusema pesa sio kila kitu kwangu, ndio utasema hiyo money isn't everything to me. Na mfano mwingine ni ambao uko katika kipengele cha nne ambacho ni kipengele cha nothing. Mfano wa kwanza kwa upande wa nothing ni huu hapa. There is nothing in this room. There is nothing in this room. Utakumbuka kwamba there is something inamaanisha kuna kitu fulani. There is nothing inamaanisha hakuna kitu chochote. Kwa hiyo there is nothing in this room inamaanisha hakuna kitu chochote katika chumba hiki au kwenye chumba hiki au ndani ya chumba hiki. There is nothing in this room, ambayo there is kwa haraka itakuwa there is. Kwa hiyo sentence hii itakuwa there is nothing in this room, hakuna kitu chochote ndani ya chumba hiki. Mfano wa pili ni nothing is impossible under the sun. Nothing is impossible peke yake inamaanisha hakuna lisilowezekana au hakuna kitu chochote ambacho hakiwezekani. Under the sun, chini ya jua. Kwa hiyo sentensi nzima inakuwa nothing is impossible under the sun, hakuna lisilowezekana chini ya jua. Mfano wa tatu, I have nothing to do. I have something inamaanisha nina kitu fulani au nina kitu. I have nothing inamaanisha sina kitu chochote. Kwa hiyo sentensi nzima itakuwa I have nothing to do. I have nothing to do. Sina kitu chochote cha kufanya. Na kama ungetaka kusema sina kitu chochote cha kufanya hapo, utasema I have nothing to do here. I have nothing to do here. Au sina kitu chochote cha kufanya katika ofisi hii. I have nothing to do in this office. Mfano wa nne kwa upande wa nothing ni huu hapa. There is nothing wrong here. There is nothing wrong here. Utakumbuka kwamba there is something wrong here ilikuwa inamaanisha kuna kitu hakiko sawa hapa. Kwa hiyo kinyume chake ni there is nothing wrong here. Hakuna kitu ambacho hakiko sawa hapa. There's nothing wrong here. Hakuna kitu ambacho hakiko sawa hapa. Na nitazirudia sentensi zote kuanzia ya kwanza kwa upande wa something mpaka sentensi ya mwisho kwa upande wa nothing, lakini nitazisoma kwa Kiingereza tu, alafu usikilize uone kama unaweza ukakumbuka maana ya kila sentensi utakayoisikia kwa usahihi. Sentensi ya kwanza, sentence number 1. I need something to eat. There is something wrong here. Don't just sit, do something. I don't know anything about you. Anything can happen. My family is everything to me. Money is not everything. There's nothing in this room. Nothing is impossible under the sun. I have nothing to do. There's nothing wrong here.